Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Joyce Ndalichako amezitaka taasisi za elimu ya juu nchini kuhakikisha zinazalisha wataalamu wenye ujuzi ili kukidhi mahitaji ya nchi, hasa katika kipindi hiki taifa ambapo lipo katika uchumi wa kati. Waziri Profesa Ndalichako ametoa kauli hiyo mara baada ya kuzindua mkutano wa siku 2 wa kubadilishana uzoefu kwenye masuala yanayohusu elimu ya juu kati ya TCU na wenyeviti wa mabaraza ya vyuo vikuu nchini.
Serikali inasema kwamba uchumi wake wa viwanda, uchumi inajenga uchumi kwa kutegemea viwanda. Sasa ni kwa kiasi gani sisi kama vyuo, wenyeviti wa mabaraza, tukae tujitafakari, hivi sisi mchango wetu kwa serikali kwenye mpango wa maendeleo wa miaka 5, kwenye kujenga uchumi wa viwanda tunachangia nini? Lazima tuwe na kitu ambacho ni tangible na tusione aibu kusema mambo yetu mazuri.
Katibu mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini Profesa Charles Kihampa amesema mafunzo hayo yana lengo la kuwajengea uwezo katika kusimamia ubora wa elimu katika vyuo.
Hawa ndio waongozaji. Kwa hiyo ni warsha ya kubadilishana uzoefu wa namna mbalimbali, jinsi ambavyo elimu ya vyuo vikuu mahali ilipofikia. Na kama mlivyoona imefunguliwa na Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mheshimiwa Profesa Joyce Lazaro Ndalichako.
Ninaitwa Askofu Flavian Matindi Kassala, askofu wa Jimbo Katoliki la Geita, makamu wa rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania na vile vile mwenyekiti wa Baraza la Chuo cha Mtakatifu Agustino Tanzania ambacho kiko Mwanza. Tumekutana hapa Dar es Salaam hapa Bunju kwa ajili ya kujadiliana na kushirikishana sisi kama wenyeviti wa mabaraza pamoja na makamu wakuu wa vyuo pamoja na wenyeviti wa bodi za vyuo vyetu, vyuo vishiriki pamoja na wakuu wa vyuo vishiriki kujadiliana kuhusu elimu ya juu katika nchi yetu. Kipindi hiki cha majadiliano, swala kubwa ni kuangalia jinsi ambavyo tunaweza tukachangia kwa pamoja katika kuandaa na kuzalisha wataalamu na raia wanaohitajika katika nchi yetu kujibu hali halisi ambayo tunayo. Mojawapo ya changamoto ambazo tunagundua na hata waziri ameiongelea ni ile kushuka kwa vijana wetu ambao wanatoka wakiwa na ufaulu mzuri sana katika sekondari, lakini wanapoingia vyuoni baadhi yao, kwa kweli si wengi, ila baadhi wanashuka katika ubora ule. La kwanza ni changamoto kwetu sisi kama wasimamizi wa vyuo kuangalia kwamba mazingira na usimamizi halisi umpelekee kijana katika kukua katika swala hilo la kielimu. Elimu ni uwekezaji, na hivi kumbe kama mazingira hayatampa hali hiyo ya kukua, inawezekana kweli yeye mwenyewe akashuka. Pengine tukaweka vigezo vya chini zaidi vya ufaulu na hivi kutomdai zaidi kutenda anapokuwa katika vyuo vyetu. Kumbe liwe la pamoja kwamba tutengeneze programu ambazo zinawalazimisha hawa vijana wetu kuwekeza katika matokeo ambayo chuo kinategemea, serikali inategemea, lakini vile vile kumfanya mwanafunzi mwenyewe vile vile ategemee matokeo hayo chanya. Muungano huo usipokuwepo, chuo kinaweza ikaweka matarajio, lakini kama hayamshirikishi mwanafunzi, mwanafunzi huyo anaweza asifikie malengo hayo au akatafuta ule ufaulu wa kumwezesha tu kubaki chuoni. Sisi tunasema hapana, lazima waende katika kuhakikisha wanapata ufaulu wa juu zaidi. Ndio maana uwekezaji wa pamoja, mwanafunzi, chuo na pengine hata jamii na wazazi waweze kujua kwamba wote tunahitajika kutoa na mazao hayo, alafu sasa chuo kimwezeshe mwanafunzi kupata hayo ambayo anayo. Tunaamini kabisa si tu wale waliokuja na ufaulu mzuri wataendelea kupanda juu, lakini hata ambaye ni mwanafunzi wa wastani, vyuo hivi vina wajibu wa kumfanya apande zaidi, na tupate jamii ambayo sasa hatimaye mwisho wake ina wataalamu si wachache, lakini hao atakapokwenda kuajiriwa au atajiajiri ayatende hayo yote kwa sababu amepata utaalamu ule na mbinu ambazo zinahitajika.
Katika kuendeleza sekta ya elimu nchini, serikali ya awamu ya sita imewezesha upatikanaji wa mkopo nafuu wenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 425 sawa na zaidi ya shilingi bilioni 972.0 kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya mradi wa kuimarisha elimu ya juu na kuongeza mchango wake katika